Asalamu alaikum wananchi. Tunamshukuru Mungu, kikosi cha wananchi kimeweza kusafiri salama kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma na safari imekuwa nzuri. Timu imefika. Baada ya kufika amepata muda wa kuweza kupumzika kama ambavyo unaona sasa hivi tuko katika mazoezi ya mwisho kabla ya siku ya kesho kuingia hapa saa 1 kamili jioni kuwavaa Tabora United. Kikosi kiko vizuri kabisa baada ya mchezo wetu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama, ushindi wa magoli 3-0. Kikosi kimepata muda wa kufanya mazoezi ya kuweka miili sawa siku ya jana. Leo tumeweza kusafiri na wachezaji wote wako katika hali nzuri kabisa ya kuweza kuwa sehemu ya mchezo, isipokuwa Khalid Aucho ambaye anaendelea kutumikia adhabu ya kukosa michezo mitatu, yeye hata kuwepo. Lakini wachezaji wengine wote wako katika hali nzuri kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba kesho wanaenda kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya wananchi na kuweza kutamatisha mwaka 2023 kwa mchezo wa mwisho wa ligi kuu hapa Dodoma katika hali nzuri, kwa maana ya kuweza kupata pointi 3 na kuweza kuanza mwaka 2024 katika vibe nyingine kabisa. Wananchi wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani ambao wako na sisi kuanzia msimu ulivyoanza na wamekuwa wakiipa support timu yao, tunazidi kuwaita uwanjani kuja kutoa support, na tunaamini kabisa nguvu yao kama ambavyo imekuwa kawaida ndani na ya mipaka ya Tanzania na nje, wamekuwa wakitupa support na mara zote tumekuwa hatuwaangushi. Tunawaalika mkoani Dodoma kuja kuhakikisha kwamba tunatoa support kwa timu ya wananchi, na tunaamini kabisa tunaenda kuufunga mwaka 2023 vizuri dhidi ya Tabora United kwa kuhakikisha tunazipata point 3. Njoo Jamhuri Dodoma uje tufunge mwaka vizuri na wananchi kwa kuweza kupata point 3 dhidi ya Tabora United.